Kigogo Yanga mtafurahi zaidi. Kama ulikuwa unaiona Yanga imekamilika, basi fahamu kuwa umejidanganya na unaambiwa kwamba uongozi wa timu hiyo upo katika mipango ya kuongeza majembe ya maana kupitia dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa mwezi ujao na kuwaambia mashabiki wa timu hiyo watafurahi zaidi. Kauli hiyo imekuja siku chache baada ya Yanga kutoka kuifunga Simba mabao 5-1 katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga katika usajili wa mwanzoni mwa msimu huu ni wachezaji wawili tu ambao wameshindwa kuonesha uwezo mkubwa ambao ni Gift Fred na Hafiz Konkoni. Waliobaki wameonekana kufanya vyema. Wachezaji ambao wamefanya vyema baada ya kusajiliwa katika dirisha lililopita ni Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Yao Kosisi ambao wote wamefanikiwa kuingia katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amesema kupitia dirisha dogo ni lazima watafanya usajili wa wachezaji wa maana kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi chao kuelekea hatua ngumu ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Na nukuu maneno yake: "Tunayo mipango mikubwa ya kuhakikisha tunafanya usajili wa wachezaji wapya kupitia dirisha dogo la usajili. Kama ambavyo unafahamu kuwa tunaelekea katika hatua ngumu ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Hivyo kwa kushirikiana na mwalimu tayari tumeshakuwa katika mipango mizuri ya kuhakikisha tunafanya usajili mzuri na wa maana kwa ajili ya kukipa nguvu kikosi chetu kuelekea katika michuano hiyo, amesema Engineer Hersi Said. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe ili hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Gamondi, kila mchezaji Yanga atafunga. Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Yanga, amesema kuwa hawapi majukumu washambuliaji pekee ya kufunga ndani ya kikosi hicho, bali kawapa uhuru wachezaji wote kufunga. Ikumbukwe kwamba kabla ya mchezo wa jana dhidi ya Coastal Union uliotarajiwa kuchezwa uwanja mkuu wa Kwani Tanga, Yanga ilikuwa ni namba moja kwa kufunga mabao mengi. Ni mabao 25 yalikuwa kibindoni kabla ya kucheza mechi 8, huku ukuta wake ukiruhusu mabao 5 ndani ya dakika 720. Mtupiaji wa bao la kwanza ndani ya kikosi cha Yanga ni Dickson Job ambaye ni beki aliyefunga kwenye mchezo wa ligi uliochezwa uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam dhidi ya KMC. Gamondi amesema kuwa wachezaji wote wana kazi ya kutafuta matokeo uwanjani, hivyo ni lazima watumie nafasi ambazo wanazozipata bila kujali anacheza nafasi gani. Na nukuu maneno yake: "Unaona, kwenye mabao mengi ambayo tunafunga washambuliaji wetu hawajafunga mabao mengi. Ipo hivyo kulingana na namna ambavyo wachezaji wanashirikiana kwenye kutimiza majukumu. Viungo wanafunga mabao kwenye mechi wanazocheza, mabeki nao wanafunga. Hivyo kila mchezaji kwenye timu ana uhuru wa kufunga ili kuipa timu matokeo. Kikubwa ni pointi tatu muhimu na kucheza vizuri, amesema Gamondi. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Langu jina ni Sanifa Khalifa, Instagram utanipata kama @im_sanifa.